Kabla sijaendelea mbele, naomba nimuulize swali dogo kabisa ndugu yangu Mahmud Mahinda, lakini pia kutoa nukta moja ndogo tu juu ya maelezo yake marefu wakati anatupa ufunguzi wa mjadala huu. Ametuambia moja ya utaratibu wa kuweza kumpata huyu anayeitwa kijana ambaye ataweza kuingia kwenye baraza la vijana la Zanzibar, anatakiwa apitie kwenye mkono wa sheha wa mtaa wake, na kumekuwa na malalamiko ya muda mrefu sana kwamba masheha wamekuwa wakitumika kutengeneza fitna kubwa Zanzibar, na hili kwa kweli hatuwezi kulikataa. Sehemu kubwa ya fitna ambayo ipo Zanzibar au ubaguzi ambao unafanywa na chama tawala, msingi wake unaanzia kwa masheha. Ikiwa kama yeye ni kijana na yupo kwenye hizi harakati kwa muda mrefu sasa, nini anaweza akatuambia au juhudi gani amechukua baada ya kufanya tafiti na kuyaona mengi ambayo leo ametueleza tulikuwa hatuyajui? Kwa maoni yake labda nini kifanyike au anawaambia nini vijana wanaomsikiliza sasa hivi ili tuweze kuvuka hapa kwenye huu mkwamo, kwa sababu ubaguzi huu unafanywa na taasisi moja, lakini doa lake au athari yake inaihusisha Zanzibar nzima. Karibu ndugu yangu Mahinda.
Asante sana, nikushukuru na pia ni mshukuru sana mwongeaji aliyepita, amezidi kutuongezea jambo katika nafsi zetu na vichwa vyetu, namshukuru sana. Brother Hilmi, ni kwamba ni kweli kwanza utaratibu kama alivyoeleza, kijana huyu anayetaka kuomba wanachama lazima afike kwa sheha, na sababu yake kubwa ni kuthibitishwa kwamba kweli huyu ni kijana wa shehia hii. Ndio hoja ya mwanzo iliyojengwa hiyo, kwamba huyu ndio ni kweli kijana wa shehia husika. Sheha ndiye anathibitisha. Jingine sio tu kwamba atakuthibitisha alafu ukapata fomu, lakini yeye sheha ndiye anakuwa msimamizi wa uchaguzi katika hiyo shehia husika. Yani shehia ikienda kufanya uchaguzi wake wa kuchagua baraza la vijana katika, kwa mfano shehia ya Makamba, shehia ya Kwamtipura. Kwa hiyo sheha wa Kwamtipura pamoja na kabineti yake, manake wale wasaidizi wake wale wa masheha, naibu sheha, sijui wajumbe wa sheha, kamati ya sheha, wale ndio wanakuwa wasimamizi wa uchaguzi katika shehia husika. Na ni kweli na ushahidi upo kwamba hawa wamekuwa ndio mzizi mkuu wa kutilia maji na kurutubisha na kuhuisha hichi kinachotusikitisha Wazanzibari, katupelekea leo tukijadili, nacho ni ubaguzi, kwamba kuna shehia moja sitoitaja leo jina lake, palifanywa uchaguzi. Wakati huo mimi nimetoka kuandika katika ukuta wangu wa Facebook na kushajihisha vijana wangu au vijana wenzangu wa Zanzibar waende kwenye baraza. Mmoja katika watu ambao niliwashajihisha alikwenda akachukua fomu na kweli akapata kila kitu. Sasa ilikuwa wale vijana wa shehia, yule ambaye alikuwa ndio kiongozi mwenyekiti wa pale, wao hawamtaki tena. Sasa wakaona huyu kijana ambaye mimi nimemshajihisha yuko vizuri, ana uwezo mkubwa, ana fikra pana, wakasema huyu ndo anatufaa. Kwa hiyo basi wakamuunga mkono. Kumuunga mkono, siku ya kwenda kuchukua fomu, wale vijana wenzake ndio waliokwenda kumshindikiza kuchukua fomu. Kwa hiyo nguvu yake ikaonekana yule kijana, kumbe ana nguvu hii. Kilichokuja kufanywa siku ya uchaguzi, uchaguzi ulifanyika katika skuli, ni vijana 60, ni vijana 60, wajumbe waliohudhuria walikuwa 60. Katika hao wajumbe waliohudhuria, msaidizi wa sheha ndio alikuwa msimamizi wa uchaguzi siku hiyo. Wakati wameingia darasani wote, kiutaratibu katika uchaguzi ilitakikana kama vile mwalimu na wanafunzi wao, wasimamizi wamekaa mbele na maboksi yale ya kura, vidoo vya kura viweke pale, wajumbe wamekaa hapo. Kilichofanyika, naibu sheha pamoja na kabineti yake ambayo ndio ilikuwa tume pale imeteuliwa, wakavichukua vile vindoo vile vya uchaguzi, wakaingia darasa jingine, halafu wakawaambia hawa wagombea pamoja na wale vijana wa pale wajumbe kwamba mtaitwa mmoja mmoja aje huku kupiga kura. Wale vijana akasema, ah, kwani hapa mkiweka kuna tatizo gani? Ah, manake swala la uchaguzi siri, Kwa hiyo inatakiwa avya siri, mtu ataenda kupiga kura kule, alafu hapo anaingiza, shughuli imeisha. Naibu sheha akawaambia, sababu unajua ni mtu mzima, mimi ndo kiongozi wenu, ndo msimamizi, ndo mtu mzima hapa, nishasema utaratibu hii iwekwe huko. Wale vijana ambao walikuwa na muungo ule mkono wakawashafahamu hapa nataka kupigwa mtu mtama hapa, bao la mkono linataka kupigwa. Kwa hiyo nini kilichofanyika? Akakatazwa yule mgombea kupeleka wakala, akaambiwa sisi hapa kamati ya sheha ndio wasimamizi wa uchaguzi, kila kitu kitakwenda. Matokeo yake yule alikuwa hatakiwi ndio akatangazwa kwa mshindi. Kwa hiyo ni kweli huu mzizi wa fitna huku chini ndipo unapotokea. Sasa nitaka kutoa hiyo story tuone namna gani tuna safari ndefu katika hili jambo, si la kufanyia mzaha kwa steji iliyofika, na pia tufahamu na tuelewe, si jambo la rahisi kwamba leo tunazungumza kesho limekwisha, bali badala yake kwa msingi huu na mnasaba huu inavyoonekana, maana yake inatufahamisha na kutuelekeza kwamba tuna wajibu na jukumu kubwa na kazi kubwa ya kufanya kwenda kung'oa huu mti ambao ni mshubiri katika ndimi ya kila Mzanzibari na kila mjana Kizanzibari. Tung'oe, tukatekate vipande vipande, swala la Uzanzibari liwekwe mbele, ubaguzi uzikwe, ile hayo tunayowahubiri kwa ita maendeleo yapatikane. Kwa hivyo mimi juhudi niliyoichukua, kwanza niliweza kutoa elimu kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia niliweza kutoa elimu katika mabaraza, maeneo mengi ambayo nilikuwa nakaa, vijana wenzangu nilikuwa na waelimisha kiasi katika kile kipindi ambacho tulikuwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa baraza la vijana. Baraza linafanya uchaguzi kila baada ya miaka 3, kila baada ya miaka 3 uchaguzi unafanyika. Nafikiri sasa hivi wanakwenda kumaliza mwaka wao hapo mbele, wataenda tena kwenye uchaguzi. Sasa juhudi ya mwanzo niliifanya ni kutoa elimu katika kuta zangu za Facebook huko, lakini kwenye magrupu yangu ya WhatsApp nilikuwa nasambaza taarifa zangu na kuweza kutoa elimu katika mabaraza. Bila shaka nafahamu kwamba maeneo mengi hayajafikiwa. Sasa hilo linahitaji nguvu ya pamoja, manake Mahinda mmoja hatoweza kuiranda Zanzibar nzima, lakini naamini kama wenzangu ambao walikuwa tunawapa ile elimu kwenye mitandao, kama na wao watakuwa wametusaidia kufanya hiyo kazi, basi itakuwa tumesambaza kitu ambacho kitawasaidia vijana wenzetu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimechukua jukumu hilo na mpaka leo sijachoka. Na hapa katika hichi nini kifanyike ambacho tulisema baadaye tuulizane, mimi nilikuwa na mapendekezo. Mimi nilikuwa napendekeza kwanza, kina Mustafa wapo hapa, wana asasi zao za kiraia, basi tushajihishane kina Abdallah hao na wengineo, kina Mustafa na wengine wenye taasisi hizi za vijana kwamba waandae mpango kazi maalum hususia ambao utakuwa na kipengele cha kuhakikisha wanawafikia vijana maeneo yote ya Unguja na Pemba kwa kuwakusanya makundi maalum. Makundi pengine wanaweza kusema tutakwenda katika skuli zote za sekondari, tutakwenda vyuo vikuu kwenda kuwahabarisha, maana vijana wa Zanzibar hata hiyo habari ya uwepo wengine hawana habari, mbali ya wale kulijua ilo baraza lenyewe kwa undani wake, taratibu zake, nyenendo zake, ufanyaji wake wa kazi na nini, yote hayo mbali malish, lakini hata ile habari ya kuwepo kuna vijana hawajui, na ndio maana nikasema hata hizi fedha zinazotolewa bilioni 6, bilioni 3, watu wanazitafuna tu, hazina wa kuwahoji. Kwa hivyo jambo la mwanzo nilikuwa napendekeza asasi za kiraia na hususan hizi zinazodili na mambo ya vijana, hata ambazo hazidili na mambo ya vijana, zikaweka kipengele hichi maalumu cha kuweza kuwafikia vijana na kuwapa elimu juu ya uwepo wa baraza la vijana na namna ya kulifikia baraza hilo. Yaani kipengele hicho kiweke hasa hususia, kiwekwe katika kila asasi, wawe wana hiyo program. Nafikiri zikipatikana asasi tano, asasi tano tu zikaweza kufanya kazi effectively, basi naamini uchaguzi ujao wa baraza la vijana, naamini sana patakuwa na mwamko mkubwa na tutaona hatua kubwa tumepiga ya kuondoa watu ambao pengine masikio yao hawawezi kusikia umoja na maridhiano kivitendo, bali wanayasikia katika nyimbo tu za ndimi za wanadamu. Tukipata wale watu wanaweza kusimamia hayo, kusimamia huo umoja na maridhiano kivitendo, hao nafikiri watatusaidia kutuondosha hapa tulipo. Kwa hiyo moja hilo, lakini la pili nafikiri katika huu mjadala wetu ambao vijana tupo Zanzibar, mbali ya hizo nini ambao tumo kina Almahfadhi nimewasikia hapa na wengine vijana wengine, nimemwona Busara hapa yupo.
Na vijana wengine walikuwa humu ndani. Tukubaliane kwamba tuunde task force maalum humu humu ambayo itashirikisha na vijana wengine tunawafahamu huko nje wanaofahamu juu ya hili jambo hili. Tuseme tunapanga program kwa mikoa, sisi tuandae program kwa mikoa tu, mkoa wa Mjini Magharibi, mkoa wa Kusini, mkoa wa Kaskazini, au twende kiwilaya, wilaya Mjini, wilaya Magharibi A, Magharibi B, wilaya Kati, wilaya Kusini, wilaya Kaskazini A, Kaskazini B, kiwilaya twende tukatoe hiyo elimu, halafu baadaye tuje tufanye tathmini tumefika hatua gani. Naamini mambo haya mawili, asasi zikifanya kazi ile na sisi kama tutatoka na task force ambayo itakwenda kufanya kazi hiyo ngazi ya kiwilaya, tukafanya tathmini, mmoja huzaa mbili, tatu ikapatikana 10. Nawashukuru sana.
Asante sana ndugu yangu Mahmud Mahinda. Sheikh Mohamed, ulipotea kwa muda, ulikuwa una udhuru, sijui kuna chochote cha kuongezea kabla hatujaenda kwa Mheshimiwa Juma Hamadi, lakini kabla ya Mheshimiwa Juma amepanda ndugu yetu Alfred, tutakwenda kwa Alfred, lakini Sheikh Mohamed, kama una lolote kabla ya kwenda kwa Alfred na Mheshimiwa Juma.
Ah, mimi nilikuwa ninasema kwamba ndio hiyo bahati mbaya au nzuri kwamba sisi wengine hatumo tena katika kundi la vijana. Vijana tushatoka katika kundi hilo, lakini bila shaka walimu wengine humu ni vijana, wanaweza kuweza kuwa ni sehemu ya kuwa active zaidi katika hilo baraza lenyewe. Ni kama vile naelewa fikra mbili tofauti baina ya fikra ya Ali.
Sheikh Mohamed,
Naam, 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 naam.
samahani kidogo nimeinterrupt. Kaka yetu Haji alisema hata kama umeshavuka kwenye kundi la vijana, wewe bado ni kijana, kwa sababu kuna malengo yaliwekwa kwa ajili ya vijana hayakupatikana. Kwa maana hiyo, hata yule ambaye ana miaka 60 tumuhesabu kuwa ni kijana, kwa sababu ndoto yake haijatimizwa.
No.
Asante, tuendelee.
Haya, asante. Sasa nilikuwa nasema kwamba ni kama vile nimefahamu pana mgongano wa fikra za nini kifanyike baina ya Almafazi na Mahmud Mahinda. Almafazi yeye anaona kwamba hili swala la baraza la vijana ni kama vile kesi ambayo haiwezekani, ishakufa, watu wasing'ang'anie kusema kwamba wawe sehemu ya baraza la vijana ambao washalijua lina mambo yote hayo yaliyofanyika, baraza ambalo limeandaliwa, limetayarishwa, linatekeleza kazi yake kama vile ni tawi la CCM, na kwa hivyo kuwafanya vijana wengine ambao si wana CCM kuingia kwenye baraza hilo ni kama vile kumpenyeza ngamia kwenye sindano, tundu la sindano, kwa sababu baraza ambalo limetengenezwa katika misingi hiyo ya kuwakataa wale ambao wanatakiwa waingie. Kwa hivyo Almafazi anaona kwamba kuwe na alternative, yani kuna mbadala wa watu ujengwe ufahamu na uelewa wa kushiriki katika uwakilishi wa nchi yao, masuala yao kwa njia nyingine kupitia nje, nilivyofahamu mimi, kupitia nje ya baraza la vijana. Mahmud anaona kwamba hapana, hiki kishopo kilichopo hiki hiki tukiandame tuingie ndani yake. Hasa nasema kwamba muungano huu wa fikra sioni, hamuoni kwamba nyinyi vijana wenyewe utawachelewesha kufikia malengo, utachelewa kufikia lengo la uwakilishi na lengo la kuwa kushiriki katika ujenzi wa mustakabali wa taifa lenu. Manake ni tunajua na imeshaelezwa kwa undani kwamba Zanzibar nchi yetu ni maradhi yake ni ubaguzi, ubaguzi ambao umezama ndani kabisa, jambo la aibu na kashfa kabisa kwamba tunajinasibisha. Maanake miongoni mwa mambo mengine tunasema kwamba Zanzibar tunapenda kusema kwamba sisi maradhi yetu ni muungano, kwamba muungano ndio ambao umesababisha matatizo yetu makubwa, lakini mimi ninasema kwamba pengine muungano ni asilimia 50 tu, asilimia nyingine 50 yetu wenyewe, likiwemo hili suala la ubaguzi la kubaguliwa watu ambao hawana ni Wazanzibari kubaguliwa na Wazanzibari wenzao kwa sababu tu ya imani zao za kisiasa au kwa sababu nyingine ambazo zitakuwa zile. Ni tatizo kubwa sana ile ambalo tukumbana nalo, na bila shaka mengine ikiwemo suala la ubakaji na udhalilishaji wa watoto ambao limekuwa ni tatizo kubwa sana katika jamii yetu. Hatuwezi kusema kwamba ni masuala ya muungano, haya ni yetu sisi wenyewe Wazanzibari na hili letu sisi wenyewe Wazanzibari. Kwa hivyo, je, hamuoni kwamba mkiwa na mitazamo miwili tofauti kuhusu chombo kimoja ambacho kipo, mtakuwa mnachelewa safari ambayo mnataka muifike ya kuwa na mchango ambao ni chanya kwa mustakabali wa nchi yenu Zanzibar? Si bora mkawa na mtazamo mmoja tu, kwa mwelekeo mmoja, elimu uchukue huo, ili iwe rahisi kufikia safari yenu? Ni swali tu kwenu nyinyi. Ningependelea sana kuwapata vijana kutoka upande wa Chama cha Mapinduzi hapa, kwa sababu wao ndio kama vile watuhumiwa wakubwa wa hili jambo hapa, na tunawasikia ni vijana ambao tunajua mrengo wa kisiasa si upande wa Chama cha Mapinduzi. Ingelikuwa vijana wa Chama cha Mapinduzi wapo hapa, ingelikuwa jambo la uzuri sana kusikia kauli yao wanasemaje, maanake wao ndio wanaonekana kwamba wanafaidika Kidhuluma kabisa, na mapesa yote ambayo yanatolewa hayo mabilioni mangapi kwenye jumuiya ambayo baraza ambalo hakutakiwa kuwepo peke yao, lakini ndio bahati mbaya wapo hapa, au kama wapo hawajapanda juu wapandishwe juu, ili kama wapo pande juu ili wajibu masuala haya pia. Asante, nashukuru.
Ah, okay, sure. Nafikiri kuhusu hilo labda ikiwezekana uandae utaratibu au utume maombi rasmi kwenye chama chao kama watapenda kushiriki, uandaliwe mjadala mwingine mpana, ili wale ambao wanashutumu wale washutumiwa waje wakanushe au wathibitishe. Nafikiri ingekuwa ni vyema. Nafikiri ndugu Almafazi atusaidie, alafu atakuja Mahmud Mahinda naye kutoa maoni yake, alafu utaratibu utakuwa ni ule ule, atakuja ndugu Alfred, alafu atakuja Mheshimiwa Juma. Karibu Almafazi.
Asante, asante sana Ilmi. Asante kaka Mohamed. Nadhani lengo langu kabisa lilikuwa wanasema best project should have an alternative. Project yote nzuri lazima uwe na njia mbadala kama ulivyo ninukuu hapo awali, na sina maana kwamba liachiwe kama liachiwe kabisa ili baraza la vijana liende linavyotaka. Hapana, kama alivyosema Mahinda, wale ambao wana nguvu za kufanya bado lobbying, za kuingia, za kupendekeza, nguvu ile wanaihamishia huku, na wale ambao wanahisi kuna njia mbadala, kwa sababu jambo moja mnaweza kuwa na njia nyingi tofauti la kulifikia. Ah, lengo zaidi ni kwenda pale, wengine watapita huku, wengine watapita huku, lakini lengo ni pale ambapo mnataka mfike, lengo kuu. Sasa ni kama sasa ambao kwa mfano wamejadili mjadala huu, hata ambao hawako kwenye vijana, ni kufanya nguvu nini kifanyike, na wengine ambao ni vijana nini kifanyike, wengine wanaohisi ni vyema sana kuweza kutoa mwamko, kuleta elimu, kuwafanya vijana wapate exposure kwa njia zote zile, wawe na hizo network ili kujenga kizazi chengine kabisa ambacho hakina mtazamo ule ambao uko kwenye baraza la vijana, ambao hakina mtazamo ule, mimi hapa nikijifanya msemaji msemaji sana nitakosa ajira, nitakosa nini, nikijifanya hivi, yani ile mindset ibadilike kabisa, isiwe kule. Nahisi tunaweza tukapoteza nguvu kubwa kukisimamia chombo ambacho tayari kimeshairabiwa toka mizizi yake. Angalia toka huku sheha toka, kwa sababu sasa hivi imeshajijenga toka 2013, takriban miaka 10 sasa inakaribia. Ni jambo ambalo limeshajijenga, washafanya mambo kwa mazoea kwa muda mrefu, yani pia linataka muda, jambo ambalo limejengwa kwa miaka 10. It's not an overnight change, sio ni kesho utaamka okay, ni taratibu. Wakati hayo unafanya kufanya lobbying, kufanya engagement ya lile baraza, hata kuwekwa vijana ambao ni kimya kimya kama alivyosema Mahinda, wengine lakini wakajulikana, wako wengine ambao hata hawajulikani, wanaweza kuambiwa taratibu, nenda na nini na nini, lakini kuna hatari baadaye na wao wakishakolea, kwa sababu tatizo sio mtu, tatizo ni mfumo, ndo pale pale tunarejea. Sasa lengo la hili kufanya awareness ya hawa wengine wawe na hiyo exposure, wawe na hiyo mentality tofauti, ili utengeneze system nyingine. Akawendi kwa kufanya kijana kimoja, ili utengeneze system nyingine ambayo baadaye itakuja kutake over. Lakini kwa hao walokuwemo wameshajengwa, kwa wale ambao tunafanya engagement wanaingia wawili watatu, usikute wao wakabadilishwa wao na mfumo baadaye, ikawa ni mbaya zaidi. Sasa hili ndo wasiwasi wangu, na ndio maana nikasema wapo vijana wengi, nimemwona hata Abdalla Abedi kaingia hapa, nakumbuka vizuri sana 2010 na kina Juma Kombo, Abdalla Abedi, Mustafa, wote wanakumbuka Zuki na Mwambu, wote wanakumbuka vizuri sana 2012 tulivyokuwa tunapambana kipindi kile vuguvugu la Umoja wa Kitaifa ndipo kwanza limeanza, ukipeleka hoja inasikilizwa, tulivyopambana kupenya hayo mambo ya baraza la vijana na nini na nini. Lakini ukiangalia hata hao wakati ule waliojishughulisha sasa hivi wote wako pembeni, hata muda wao wa ujana pengine umepungua miaka 2 nyuma mitatu nyuma, pengine wana 35, 36, sasa hivi 37, lakini wameliacha hiyo miaka ya nyuma yote baada ya kuona hivyo, kwa sababu ni ngumu kwa mtu mmoja mmoja kupambana system, lakini endapo umekiandaa jeshi la kutosha huku chini, baadaye kwa lengo la kutake over, hata wale baadaye watazidiwa. Nadhani umenielewa. Kukiwa kuna zaidi nitaongezea baadaye ili nisichukue muda mrefu sana. Asante.
Shukran sana Alal Mafazi. Nafikiri kwa upande wako Mahmud Mahinda tupe maoni yako katika swali hili alafu tuende kwa ndugu Alfred na Mheshimiwa Juma. Karibu Mahinda.
Nashukuru kwanza. Sasa nitabidi niende kwa haraka sana, na muda tunachukua muda mrefu tunaongea Mahmud Mahinda na Shal. Anyway, kwanza kugongana huku ni sehemu ya hatua za maendeleo na ni jambo lenye kufurahisha na lenye kutia moyo kwamba vijana tunakuwa na uwezo wa kufikiri, sio ile kama kala balozi. Kwa hiyo hii kuwa na mtazamo tofauti katika lengo lile lile la kufikia mafanikio, njia tu hizi, lakini sote kituo kikuu ni kuondoa ubaguzi katika taifa letu, tuwe wamoja, tuwe na mshikamano, tuna maridhiano, ndio lengo. Sasa kama ni hivyo, jambo la msingi sio kusema tuliache kwa hofu au kwa dhana lishaota mzizi. Manake hata CCM kutoka mwaka 1977 mpaka 1992 kuanzishwa kwa vyama vingi, wazee wetu wangesema tuiwache CCM kwa sababu 77 mpaka 92 ni miaka mingi sana, na ishaota mzizi na system haiwezi kuondoka. Lakini tunajifunza nini kwa kina marehemu Mzee Alhaji Pandu? Tunajifunza nini kwa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad? Tunajifunza nini kwa viongozi wengine wote waliokuwa wanahitaji mabadiliko? Walisema tukaielimishe umma. Umma ukiuelimisha, umma ukiufahamisha, umma ukiuzindua, na ndo jambo ambalo linapigwa vita sana, kuwafahamisha watu, kuwaelewesha watu, kuwatanabahisha watu, kuwazindua watu, linapigwa vita sana jambo hilo. Hutaki kuwazindua, hutaki kuwafahamisha, hutaki kuwaelimisha. Sisi jambo tunalopaswa mwanzo kuufahamisha umma. Sasa alisema Almahfadhi, tukiwa na jeshi kubwa, hilo jeshi kubwa tutalipata wapi? Wale tutakaowafahamisha wakaelewa jua umuhimu wa hili jambo, jua kuwepo kwa baraza, juu ya faida za baraza, juu ya wajibu wao kwa baraza kupitia nchi yao. Wakifahamishwa, wakazinduliwa juu ya jambo hili, umma ukazinduka, ndo tutakuwa na jeshi kubwa. Lakini anachokisema yeye Sheikh Brother Ali, kakaangu hapa Alahi, na kiweza kukifananisha na kama hizi NGOs nyingine zilikuwepo hivi sasa ambazo ndani yake kuna vijana wana deal na challenge za vijana, wanafanya kazi na vijana na wanawasaidia, na nawapongeza sana kina brother Mustafa, Alakhi Abdallah, na wengine wengi, Sheikh Rashid namuona hapo brother yangu Rashid, Alakhi Rashid, wao wanazo NGOs zao, wanadili na mavijana na wamejiondoa kabisa na mrengo wa kisiasa wote, si wa upinzani, si wa utawala, hawana habari kabisa na masuala ya kisiasa, wana habari ya maendeleo ya vijana wa Zanzibar, wanaumwa na ile hombwe la umaskini lililotamalaki, lililotuama katika maeneo yote ya visiwa vya Zanzibar. Wanaumwa na hiyo hali, wanaumwa na niseme neno baya kidogo, lakini ndio ukweli wenyewe, ujinga uliotopea kwa vijana wenzetu. Wengi unawakuta ni form 4, wamemaliza form 4, wamemaliza form 4, wamemaliza form 4, hawana hatua nyingine ya kuendelea, hali zao za umaskini, hawana uwezo wa kujiendeleza. Hawa vijana kina Rashid, kina Abdallah, kina Mustafa, bila kujali itikadi ya chama chake, wamekuwa wakiwasaidia hatua kubwa, na wengine sasa hivi wamekuwa na taaluma kubwa sana. Sasa yapo mabara unaweza kuyaita haya kama ni mabaraza vivuli ya vijana ambayo yanafanya kazi kwa malengo yale lililoasisiwa kama Baraza la Vijana Zanzibar, kuwaelimisha, kuwaweka pamoja, kuwajengea utaifa, kujua uzalendo wa taifa lao na mambo mengine, kuwanasua katika dimbwi la maskini na mambo kadhaa. Yale malengo yaliyojengwa katika baraza, ukizipitia hizi asasi za kiraia ndizo zinafanya kazi hiyo. Kwa hiyo kama kuviendea chombo chengine mbadala, mbadala tunao tayari, lakini shida kwamba umma hawatambui uwepo hata ilo baraza lenyewe. Kwa hiyo kwanza tukakusanya hilo jeshi alilosema Sheikh Al-Mahfadhi kwa kuenda kutoa elimu, na ndio maana nikasema kapendekeza mambo mawili. Moja, hizo asasi zilizokuwepo huko pembeni za vijana nazodili na mambo ya vijana wawe na mpango kazi specifically kabisa wa kwenda kuwazindua, kuwafahamisha, kuwaelimisha, kuwatanabahisha vijana juu ya uwepo wa chombo chao ambao ni haki yao. Kuna fedha za umma zinaingizwa katika baraza hilo, waende wakazisimamie, wakazipiganie, waziongoze, ziwafikie, ili waondokane na huo umaskini ambao walisema mojawapo ya mahitaji kuundwa kwa mahitaji ya nchi ya Zanzibar ni Ni kuundwa kwa hili baraza la Zanzibar katika utekelezaji wa malengo makuu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia huo unaoitwa MKUZA eh, ili kuhakikisha nini? Uwezo wa vijana katika uzalishaji unakuwa mkubwa na maendeleo ya taifa lao. Sasa kama ni hayo na mengineo, basi ni wajibu wetu sasa kwenda kutoa elimu, kukusanya umma, kuwatanabahisha, kuwazindua, kuwafahamisha. Halafu huu umma huu ukishafahamu utajikuta tu wenyewe automatically unaenda. Kwani hata hizi harakati za kisiasa kuna maeneo silikuwa watu wapinzani wanapigwa mawe, lakini watu walivyofikiwa na kufahamishwa na kuelimishwa, nini matokeo yake yametokea? Marehemu alikuwa akienda akipokewa na zawadi akipewa sehemu ambazo alikuwa akipigwa mawe. Umma ukishafahamu, jambo la mwanzo ni kuelimisha, na ndio maana mkoloni anadili na elimu. Siku Zanzibar ilipokuwa elimu si ya muungano, tumejivunia hapa kwamba Zanzibar tulikuwa na maprofesa, tulikuwa na wataalamu wa kadha kada kadhaa kada kadhaa, lakini baada tu ya muungano elimu ikawa muungano, na Wazanzibari hapo hapo wamekuwa mapocho, hawapasi tena, hawezi tena kuwa nani eh, mshindi wa kwanza, sijui huyu ndo mtu wa mwanzo Tanzania, hajatokea tena nini. Mkoloni kakamata elimu, sisi tukatoa elimu. Nafikiri elimu ndiyo silaha kubwa ya kuondoa ujinga na kupambana na adui ambaye tunaona ndo anaweka mpaka wa mafikio ya taifa letu. Nashukuru sana.
Asante sana Mahmud Mahinda. Sasa naona nyote mmeanza kuwa na mwelekeo mmoja. Huyu anasema tukalipate kundi kubwa la watu, na wewe unasema hawa watu wanapaswa kupewa elimu. Namna gani tutawafikia hawa watu? Ni masuala ambayo ya kimkakati. Tusipoteze muda. Mheshimiwa Juma, karibu tafadhali.
Asante sana ndugu Hilmi, nashukuru kwa ukaribisho. Nadhani nasikika, eh?
Vizuri kabisa.
Asante. Naomba nami niseme machache kwa sababu muda umeenda na kuna watu wengi wanataka kusema, wanataka kuwasikia. Ambacho nataka kusema mimi ni kwamba nasemea zaidi Pemba ambako niko na nafanyia kazi muda mwingi. E, tukiangalia kama Mahamudu Mahinda alivyoongea hapo nyuma kwamba majority ya baadhi ya maeneo ni maeneo yenye e, upinzani kwa takriban ya asilimia 80 mpaka 85 hasa katika kisiwa hiki cha Pemba. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba mimi binafsi si pamoja na kufuatilia sana masuala haya, lakini kisiwa cha Pemba sijaona kwamba kuna shehia ambayo hata sheha unaweza kumuuliza juu ya suala la uwepo wa baraza la vijana na akaweza kukuonyesha kwamba akaweza kwanza kukujibu kwamba hilo baraza lipo na pengine akaweza kukuonyesha hao watu ambao au vijana ambao wameunda hilo baraza la vijana katika ngazi ya shehia kwamba anaweza kukuonyesha. Sidhani kwamba linaweza likawepo hilo, ila nimejaribu kuangalia hiyo eh, attachment ambayo mmeiweka hapo juu, nikaangalia namna ambavyo baraza la vijana linapatikana, vikao vyake na muundo wake na mambo mengine mengine, nikapitia haraka haraka nikaona kwamba kwa vijana wa shehia ndio maanake ndio inatafsiriwa kwamba huu ndio mkutano mkuu wa baraza la vijana ngazi ya shehia, halikadhalika na wilaya linaendelea katika muundo katika mfumo huo. Kwa hiyo unakuta sijawahi kuona pamoja na kwamba baraza hili limeundwa takriban au tumeshuhudia likiundwa na mchakato wake takriban miaka 10 iliyopita, lakini sijawahi kuona mkutano wa aina yoyote wala kikao cha aina yoyote ambacho kinaashiria uwepo wa baraza la vijana la shehia. Sijawahi kuona. Kuna kipindi nilisikia sijui kuna mchakato wa uchaguzi na kadhalika, lakini mwisho wa siku yakaishia huko huko kuona kwamba ni vijana tu wa CCM wanakutana wenyewe wanakokujua, na badala yake unasikia kwamba sijui kuna mkutano wilaya umefanywa, kuna vurugu hizi na zile, lakini ili mradi unakuta hakuna tofauti baina ya vikao vya CCM na vikao vya hilo linaloitwa baraza la vijana, tena ngazi zote, ngazi ya wilaya, ngazi za shehia, nadhani na huko taifa mfumo unakwenda katika misingi hiyo hiyo. Ambacho nitaka kusema chengine, ni dhahiri kwamba Almafadhi amezungumza hapo kwamba tu influence kama vijana wakae pamoja, wajiorganize, wa influence kwa njia ambazo zinaeleweka, pengine za kutoa taaluma za vuguvugu na mambo mengine katika kupaza sauti zao, ili huenda sauti hizo zikasikika na zikaweza kusikilizwa na likafanyiwa kazi. Lakini ninachokisema mimi ni kwamba Zanzibar inahitaji uponyaji, ina maradhi na maradhi haya kwa kweli yameshakuwa kama ni gonjwa sugu, ni kensa ambayo inahitaji upasuaji, tena upasuaji mkubwa, maanake kama ni operation inahitaji operation mkubwa sana, kwa sababu hili suala la ubaguzi sasa hivi limekuwa kama ni jambo la limetafsiriwa kwamba ni jambo la kawaida. Kila kinachokuja kinafanywa kiubaguzi. Suala la sensa, Mahmud wa Mahinda amesema hapo, na Ukupemba yule ndo limekuwa ni mfumo, manake kwamba vijana wote takriban waliochaguliwa kwenye sensa, hasa baadhi ya wilaya kama wilaya ya Wete kidogo ndio tulipofanya utafiti tulikuta kidogo kumekuwa na unafuu, kwa sababu mkuu wake wa wilaya kidogo alijizuia zuia, alijitahidi kujizuia zuia kwa sababu ni mtu mwelewa na vitu, lakini ukija Micheweni kwetu huko, Mungu wangu, wote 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 wote, ukienda nani mkoani na Chake Chake huko ni vurugu tu, ni ubaguzi, ubaguzi, ubaguzi uliokithiri. Ukija kwenye ajira sasa, huko ndio hausemi, maanake hii ni ajira ya moja ya sensa ya siku mbili tatu, ubaguzi ulikuwa katika kiwango hicho. Ukija kwenye hizo ajira rasmi ni balaa. Kwa CCM ina maana huna haki ya kuajiriwa. Kwa hiyo unakuta kwamba suala hili la mabaraza haya ya vijana msingi wake wa uharibifu ni msingi wa mfumo wa serikali ambayo ipo madarakani kwa sasa. Kinamna gani? Kwamba ngazi ya awali ambayo inasimamia masuala yote ni ngazi ya shehia. Masheha wote wamepikwa katika misingi hiyo ya kiubaguzi. Kwa hiyo katika kama masheha wamepikwa katika misingi hiyo ya kiubaguzi kwamba CCM ndio mwenzako, CCM ndio ana haki, CCM ndio anastahili kupata fursa, CCM ana ustarajie chochote ambacho kitafanya. Na hawa masheha si tu kwamba wanafanya kwamba ni maamuzi yao peke yao, hapana. Wanafanya kwamba ni maamuzi ya wakuu wa wilaya, wanafanya kwamba ni maamuzi ya wakuu wa mikoa, wanafanya kwamba ni maamuzi ya mfumo uliopo sasa katika nchi yetu ya Zanzibar, kwa sababu masheha wote wanakuwa ni makada wa CCM, wakuu wa wilaya wote wanakuwa ni makada wa CCM, wakuu wa mikoa wote wanakuwa ni makada wa CCM. Kwa hiyo mfumo huu na ndio mfumo wa serikali. Mfumo wa serikali yetu, mbunge hana nafasi yoyote, mwakilishi hana nafasi yoyote zaidi ya kwenda bungeni na kurudi, zaidi ya kwenda barazani na kurudi. Hana fursa yoyote, hana kikao chochote anachoingia katika wilaya yake au katika jimbo lake au katika shehia yake. Hakuna kikao chochote cha serikali, si mwakilishi, si mbunge. Huu ndio mfumo wetu ambao upo, wakati hawa ndio viongozi wanaopigiwa kura na wananchi. Kwa hiyo sheha anachaguliwa na mkuu wa mkoa kupitia mkuu wa wilaya, wote wanakuwa ni makada wabobezi wa Chama cha Mapinduzi, na lazima wakubali masharti wanaopewa na nani? Na viongozi wao. Kwa hiyo hapa ndio palipochimbuka uharibifu. Kuna nimeangalia nimepitia chat room ya group ya room hii nikaona kuna jamaa PBA amesema kwamba suluhisho la hawa, na hichi ndio ambacho nasimamia kwamba tiba ya mambo haya ya ubaguzi lazima tufike pahala hata mifumo yetu ya sheria ibadilishwe. Suala la uwepo wa masheha ni suala ambalo linakwaza maendeleo ya Zanzibar na ndio ambalo linachochea ubaguzi wa Wazanzibari, kwa sababu hawa ndio watu wa mwanzo ambao wanafanyeje, wanabagua. Leo kama mashehe ilikuwa wanapigiwa kura kwa mfano, basi tungeona na baraza la vijana lazima lingekuwa na mchanganyiko. Kwa sababu gani? Muundo wake ulivyo, baraza linaanza ngazi ya shehia. Kwa hiyo wajumbe, inawezekana mfumo uliopo, wajumbe wanaotoka katika ngazi ya shehia wataenda katika ngazi, hao ndio watakao kwenda kuunda baraza la vijana la wilaya. Kwa lazima hapa tungekuwa na mchanganyiko, na hata hawa wakuu wa wilaya, ukiangalia nchi yetu ya Zanzibar wala haina umuhimu, wala mkuu wa wilaya leo ukitafuta majukumu yake hakuna chochote anachokifanya zaidi ya siasa, wala hakuna haja kabisa kabisa ya kuwa sijui tuna mkuu wa wilaya, sijui tuna mkuu wa mkoa. Ni mfumo tu ambao umeandaliwa kubeba na kuchochea masuala ya ubaguzi. Kwa lazima chochote ambacho tutakifanyia discussion, chochote ambacho tutakizungumza, mimi nadhani kuna haja ya kuinfluence masuala, kuinfluence mifumo yetu ya sheria pia, kwamba leo ifike pahala sheha awe anapigiwa kura, mkuu wa wilaya ama hayupo au awe naye anapigiwa kura, mkuu wa mkoa hali kadhalika, au kutafuta mifumo mingine ya kupatikana watu wa aina hii. Mkuu wa wilaya anapatikana vipi? Lakini lazima suala liangaliwe upya. Mkuu wa mkoa anapatikana vipi? Lazima masuala haya yawe yanaangaliwa upya. At least tunaweza tukakuta kwamba hii tiba ya gonjwa hili la kansa, gonjwa hili la ubaguzi Zanzibar linafanyeje? Linaweza likaondoka. Upande mwingine ni kuona kwamba si, kitu ambacho kwamba sifikirii kwamba kinaweza kutokezea kirahisi.
Ni kupata kiongozi ambaye atakuwa na nia njema, iwe anatokea chama chochote cha siasa, lakini atokee kiongozi ambaye atafanyeje? Lakini kiongozi huyo atapatikanaje wakati tayari mfumo huu umeshaimarishwa, umeshajengwa na umeshaimarishwa? Kwa unakuta kwamba hapa ndio kwenye tatizo. Kwa hiyo hata twende tukafanyeje, na hawa vijana nani, nimemsikia Ghassani hapa akisema vijana wa CCM waje kwenye room hizi at least wasikie wanasemaje, halafu na wao waje na comment zao, waje na hoja zao. Hawaji, hawatokuja kwa sababu mifumo yao waliojengeshwa hawa ni kukimbia mijadala, ni kujitenga, kwa sababu wao ndio watu wanaofaidika na mifumo hii ambayo ipo. Kwa hiyo hata ukimtafuta nani kijana wa CCM, kiongozi wa CCM, wamejengwa katika misingi hiyo kwamba hawako tayari kushiriki, ndio hawako, ndio hivyo, hawako tayari maanake kushirikiana na wenzi wao wala hawako tayari kujadiliana na wenzi wao. Wao wamejiweka ni kama vile royal classes ambayo hawakai na watu wengine mkajadiliana hivi mkabadilishana mawazo na nini. Sasa hapa ndo napata ugumu sasa kwamba tunataka kwenda, Mahinda amesema twende tukatoe taaluma huko unakoenda uenda kutoa taaluma, uenda kutana na hao hao ACT Wazalendo. Ukiwataka tu CCM hawatokuja. Sasa utaaluma sijui unaenda kumpa nani? Kwa sababu yeye anajitafsiri kwamba yeye ni mnufaika. Kwa hiyo wewe unachoenda kuzungumza huo usawa, sijui yeye hicho kitu hayuko nacho kabisa. Yeye ubaguzi ndio unaomfanya aweze kunufaika. Kwa hiyo kimbilio letu hapa, kwa fikra zangu mimi, ni jambo la kuwekeza nguvu kwenye mifumo yetu ya sheria na tunakoelekea huko tutakuwa na tunatarajia, kama watakubali, basi tunatarajia kuwa na mabadiliko ya baadhi ya sheria na hata katiba yetu. Hapo sasa tuone kwamba tunalipatia dawa gonjwa hili la ubaguzi ambalo limeota mizizi kwa takribani miaka 60, karibu miaka 60 sasa, ambayo imetuathiri na imedumaza hata maendeleo yetu kama Wazanzibari na si tu maendeleo yetu, lakini mimi naamini kwamba imedumaza hata akili zetu Wazanzibari. Leo vijana wa Kizanzibari humu ukiwatafuta kwenye mitandao hii ya kijamii, ukimwambia mtu hata huku Pemba, jaribu kuwahamasisha vijana wajaribu kuwa upload nani hii application pengine ya Clubhouse, at least waingie kwenye mijadala wasikilize watu wanasema nini huko, lakini kwa kweli inakuwa kama ni kioja, inakuwa ni kazi ngumu kweli kweli. Tumedumazwa mpaka akili Zanzibar, tumedumazwa mpaka akili, si vijana si watu wazima, yani tumeonekana sisi kama vile watu wa ajabu, hatuna tujualo, hatuna tuwezalo. Kwa kweli ni mambo ambayo inabidi tufanye kazi kubwa sana ili kujikomboa kifikra na kimawazo na kuona kwamba na sisi ni sehemu ya dunia na tunaweza tuka influence kitu na tunaweza tukaisemea nchi yetu. Nashukuru sana ndugu yangu Hilmi, sina mengi katika hii hoja kwa sababu ni hoja ambayo ni total iko controversial ambayo kupatikana suluhisho kwake ni kugumu sana. Nashukuru sana, asante.
Asante sana Mheshimiwa Juma, lakini jambo moja ambalo labda kwa nilivyomfahamu mimi ndugu Mahinda au na pia niseme namuunga mkono katika swala la kutoa elimu. Unajua elimu ameelekeza yeye kwamba watu washuke chini, kwa maana ya kwa wananchi, kwa sababu tunaamini kuwa wapo wananchi ambao hawaamini katika mrengo wa chama chochote cha siasa, hawana chama na kuna mambo mengi wamezuiliwa wasiyajue. Sasa hawa wanahitaji wapewe elimu angalau wajue nchi yao inaendelea vipi. Itakuwa ni vyema watakapopatiwa hiyo elimu wakajua, na baada ya kujua mtu inakuwa wewe tena huna cha kumfanya kwa sababu umeshatimiza wajibu wako. Kwa hiyo suala la elimu, kwa maoni yangu, ni wazo moja la msingi sana, na watu washuke chini kadiri watakavyoweza, ili waende wakapeleke hizi taarifa au haya masuala kwa wananchi waweze kuyajua. Hayo ni maoni yangu na si maoni yangu, nafikiri ni maoni ya ndugu Mahinda, mimi naungana naye na kwa si sahihi kwamba atakaposhuka chini huko watakwenda kumfata mwana ACT au mwana CCM. Wako vile vile huku chini tunaamini kuwa ni wana CCM, lakini unapokwenda kuwafata wanakuwa ni watu wenye kuunga mkono na wamekuwa wakishirikiana na sisi ambao ni wapinzani wa waziwazi kwa mengi tu, kwa mengi kabisa, na wanakuwa wanatueleza kabisa chama chetu hakitupi fursa ya kuwa na utamaduni wa ukaribu na wenzetu, jambo ambalo hatulikubali, tunahisi ni kinyume kabisa na ubinadamu wetu, na kama unavyojua Zanzibar vile vile ni kwa asilimia kubwa sana ni Waislamu, kinyume kabisa na dini yetu, inapinga ubaguzi wa aina yoyote, hata kwa mtu ambaye si Muislamu.
Unaona, kwa hiyo kushuka chini kwenye kutoa elimu utawapata wengi, utawapata CCM, utawapata ACT, utawapata Chadema na vyama vingine, na lipo kundi kubwa vile vile halina vyama, watakwenda kupata elimu, watanufaika na ukitizama tafsiri ya kura, kura nyingi zimekuwa zikiwapa ushindi vyama vya upinzani kwa sababu kuna kundi hili lipo katikati ambalo mara nyingi wanakwepa vile vikwazo vya watawala kwa kuwa tu hawajulikani. Kwa hiyo wao wamekuwa wakiipa kura sana chama cha upinzani kwa sababu hawajulikani na wamekuwa ni watu muhimu sana kwetu. Kwa hiyo tusiache kabisa suala la kwenda kuwapa elimu. Sheikh Mohamed, naomba nikurejeshee ili tupe mwongozo. Nafikiri tuna kama dakika 15 ili kuweza kufunga, labda utoe fursa kwa
Naomba naomba hili ni kidogo, dakika moja hapo samahani.
karibu.
Asante. Ndugu yangu na brother yangu Akhui Juma ametamba vizuri katika miongozo yake na ametusaidia kwamba kuona kama Pemba hiyo hali iliyopo ipo katika nini hali hiyo, maanake ndio tunajipa wajibu zaidi kutokana na hiyo hali aliyoizungumza. Sasa amesema vizuri kwamba huko Pemba hao masheha hata ukiwauliza, sijui kama utazipata hizo taarifa au hao vijana sijui kama wanazo hizo taarifa. Ndio ya jawabu linakuja hapo, kuna haja kushuka. Mimi najua kabisa hata vijana hao wa ACT wapo wengi hawajui kuhusu baraza la vijana. Mimi mara ya kwanza kabisa nazungumza kuhusu baraza la vijana, aliyekuwa naibu katibu mkuu, aliyekuwa naibu katibu wa ngome ya vijana, aliyekuwa alikuwa hana taarifa kama kuna uchaguzi za baraza la vijana linakuja, na wala alikuwa hajui process za hii baraza la vijana. Mimi ndio nilimfahamisha, akatoka akatoa tangazo kuwashajihisha vijana. Kwa hiyo hilo moja, si kwamba kila ACT anajua juu ya baraza la vijana, lakini tufahamu ACT ni ACT wake, baraza la vijana ni la vijana wa Zanzibar regardless chama chake. Kwa hivyo kuwa ACT haimzuii yeye asiwe na haki ya kuelimishwa, kufahamishwa, kuzinduliwa, au kwamba kila ACT anajua kila kitu. Si kweli. Wapo vijana wa ACT hawajui haki zao nyingine, wapo vijana wa ACT hawajui juu ya baraza la vijana, maeneo mengi tu, hata ile uwepo wake tu hawajui kama kuna kitu kama hichi hawajui. Tuna wajibu sisi kwenda kuwafahamisha. Moja. La pili ndio hilo ambalo tunalizungumza, kuna kundi lipo kati na kati. Umesema vizuri kaka Hilmi, na mimi hoja yangu katika hili hoja, tunahitaji wale ambao wana nyoyo hizi tuwabadili nyoyo zao, fikra zao. Anayedhani kwamba mwanadamu habadiliki ni nani huyo aijuaye kesho ya mtu? Wangapi walizaliwa Waislamu wamekufa Kristo, wamezaliwa Kristo wamekufa Waislamu? Wangapi wa 92 walikuwa upinzani, sasa hivi ni CCM? Kaiser alikuwa chama gani? Sasa hivi chama gani? Maulidi Mtuli alikuwa chama gani? Sasa hivi chama gani? Lakini Mansur Yusuf Himid alikuwa chama gani? Sasa hivi chama gani? Kuna mtu alikuwa mtu wa mikakati ya ndani kama kuliko Mansur Yusuf Himid? Watu wanabadilika, imani huanza kwa kusikia. Tuwafike, tuwaeleze kasoro zao, mapungufu yao na madhara ya hayo wanayoyasimamia. Binadamu ana pande la nyama, hana pande la jabali. Moyo ni nyama, inasemezeka. Ipo siku yanamwingia kichwani, atafika pahala atatanabahi. Na lengo ni kwamba vipi, wakati mwingine tunawatengenezea, tunatengeneza ile loophole. Wanasema kwani hawa ndio waliokuja kuomba, wamechukua hizi fomu, sasa nimpe nani? Sheha anakwambia wewe una jawabu gani? Unamwambia. Na ndio maana wangesema tukawaelimishe, tukawafahamishe, tuwasukume waende wafike, wakataliwe, tuwe na hoja ya pili kwa kumuuliza sheha, kwa nini unamkatalia huyu? Atujibu sasa sababu ya nini kumkatalia. Sasa hivi hatuwezi kumuuliza tena sheha, atakwambia hawa ndio waliokuja, hawa ndio waliokuja kuomba. Na ndio maana nikatolea mfano wa sensa, kwa sababu nilikuwa nawaambia hoja hiyo hiyo, kwani wakati wa uchaguzi wakija kuchagua wakasema hawa ndio tumewapitisha, wewe utalalamika kwamba wamepitishwa CCM watupu, si ndio walioomba? Wewe ulijaza fomu, wakikuuliza lete fomu yako uliojaza iko wapi, wewe uje unalalamika hujapitishwa, utaonyesha fomu gani? Kajaze fomu ukataliwe, uje ulalamike kwamba umebaguliwa, fomu yako wewe ina kiwango kikubwa zaidi kuliko ya yule kule aliyopewa. Huwezi kulinganisha. Na ni kweli, na ndio maana nikasema wapo katika sensa watu waliopita ambao hawana mrengo wa CCM, wangekuwa hawajajaza wangepita. Kwa hiyo moja bandu bandu humaliza gogo.
Hata hapa tulipofika, watu walifanya jitihada kubwa ya kuelimisha watu, kuwafahamisha watu, kuwazindua watu. Katika hii kufahamisha, kuelewesha, kuelimisha, kuzindua, kuna namna mbili. Kuna wale ambao wenyewe wanayafanya haya mambo ya ubaguzi, wao kuna ni nukta yao mbali. Kuna wale ambao hawajui hoja hili jambo, uwepo wa hili jambo baraza lenyewe, wao wana nukta yao. Kwa hiyo hawa wote wawili lazima wafanyiwe kazi, kwa sababu lengo letu sisi ni kwenda kutengeneza, kurekebisha, kusawazisha, kusahihisha, kuliweka taifa katika mstari uliokuwa sahihi. Sasa kama tunahitaji kuliweka taifa kwenye mstari uliokuwa sahihi, hatuwezi kuwakwepa wafanyaji wa ubaguzi, hatuwezi kuwatenga wafanyaji wa ubaguzi. Tutawatengaje ila hali tunapinga ubaguzi na sisi tunaanza kuwabagua kwamba nyinyi ni wafanyaji wa ubaguzi? Hapana, tuwafikie wafanyaji wa ubaguzi, tuwalinganie wafanyaji wa ubaguzi waache ubaguzi, taifa liweze kuponya, liweze kuponywa, liweze kubaki salama. Haya mimi imani yangu naamini watu wa makundi haya mawili yote, wanaojua na wasiojua, na hawa wafanyaji wakifikiwa kwa mmoja, kila mmoja na tuni yake, tutaweza kutengeneza taifa jingine jipya. Nashukuru.
Shukran sana Mahmud Mahinda. Sheikh Mohamed, naomba nikurejeshee wewe.
Sheikh Hilmi, naomba dakika unusu ya mwisho kama anaweza kusema jambo moja tu.
Utapata fursa kwa sababu hizi dakika za kwenda kumalizia ni kama 15, kwa hiyo tutakuja kwako. Sheikh Mohamed, karibu, alafu utupe mwongozo kwa dakika zilizosalia.
Na- na- Naomba bwana mpe bwana Haji, alafu mimi nitamalizia mwisho kufunga mazungumzo na kushukuru na kuaga.
Nafikiri na bwana Kijimbi naye yupo.
Ah, basi wapi bwana, mimi mpe nafasi ya mwisho kabisa ya kuaga na kushukuru na kuaga tu.
Ah, nafasi nitawapa wote takriban hapa ikiwepo mimi mwenyewe. Karibu ndugu Haji.
Haya, mimi unajua, ninaposikia hizi habari za ubaguzi, ubaguzi, ubaguzi huwa nachanganyikiwa, hasa hasa kwa hii Zanzibar. Hivi cha kubaguana hasa ni kipi? Twabaguana kwa mirengo ya kisiasa, twabaguana kwa mirengo ya mwana kavyani katokeani, twabaguana kwa sababu ipi hasa ya msingi? Sasa ukiangalia uhalisia wa ubaguzi ambao tunao ni wa ubaguzi wa ki wa kitamaa, ubaguzi wa kimaslahi, na hii ni jahannam ambayo huzaa chuki za kuathiriana. Na ndugu yangu Sheikh Juma hapo, kaka yangu mbunge, former member of parliament kama anavyosikia ukitajwa hapa, umeelezea changamoto za vijana wa Kizanzibari kukimbia hata kuweza kushiriki kwenye mijadala kama hii. Ni kweli kunahitaji ujasiri sana. Mimi ninapomsikiliza hapo Brother Mahinda, na mimi huwa natetemeka mpaka mbavu hapa, nasema huyu atakaa salama leo, kwa sababu tumejengwa mbali tu ya kubaguliwa, lakini pia tumejengwa na hofu kubwa sana, hofu ya kuzungumza yale ambayo yangeliweza kuleta mustakabali mwema, kwa sababu kufahamu kwa watu kwa mambo ambayo kwamba yamekuwa yakiathiri jamii yetu kutaathiri lile kundi ambalo linafaidika. Sasa ndio maana sasa vijana wengi wamegubikwa na hii dhana ya uoga na hofu, kwa sababu wamekuwa victimized kwa namna nyingi sana. Pemba huko walikogusia, kama vijana wakiwafuata waingie kwa club house, mimi nakuhakikishia jibu analo kujibu wanaambia sitaki pumbazwa mie kwa sababu huko ni remote na yanapotokezea majanga mengi sana huwa yanawaathiri wao wakiwa hawajui hata wakimbilie wapi, maskini roho zao. Sasa lakini utajiuliza kwa nini tufikie hapa? Kuna chuki ya sababu gani? Ajira, kuwa mtu labda ana mrengo wa kichama fulani, kuwa mtu labda ni wa niseme asili fulani. Hivi Wazanzibari ukiwatizama wanabaguana kwa kipi? Hawa ni watu wanaokwenda wakisoma vyuo vya Qur'ani pamoja, ni watu wanaokwenda wakisoma maskuli pamoja, vyuoni pamoja, mitaani pamoja, wanakunywa kahawa vibaraza vimoja, wanaoana wao kwa wao. Mimi ninayezungumza hapa, mtadhani mimi labda ni Mpemba Kinogwe. Mimi mama yangu ni mtu wa Unguja na alifariki akiwa ni mwana CCM kindakindaki, si wa kutukana mtu wala si wa kupiga mtu, wa kadi yake tu ya kuwa labda ni mwanachama, kwa sababu ndo alianzia huku kwenye hizo ASP. Na mara nyingi imekuwa nikimtizama mama katika hoja zake ni kwamba alikuwa akisema kama mwanangu, hukuyaona aliyopita, kwa sababu ni hofu, na ni hofu hii hii ndio inayowaandama vijana wa leo kuwa hata wanashindwa kuja kwenye mitiriko kama hii. Sasa mimi kwa sababu niliishi Pemba tangu nikiwa na umri wa miaka 6 au 7 nikatokezea kuwa nazungumza Kipemba sana, na mama, hata mama aliishi Pemba kipindi hicho, naye akazungumza Kipemba sana. Sasa tukaonekana sote ni Wapemba.
Sasa anapewa kipindi cha kwenda kuomba kazi baada ya kusoma au nafasi za masomo, ndo hayo hayo tena ya ubaguzi, wakati hata sasa kuna dhana hizi zinatuathiri. Nadhani wakati wa kubadilika, Wazanzibari wabadilike. Jamani, dunia inabadilika. Kenya ilipita na bado pengine inao mchaka mchaka huu wa ukabila. Sisi Zanzibar hatuna ukabila. Ukiitizama hii kusini yote hii ni watu waliooana wote, hii kusini Pemba wote ni watu wa familia moja. Ukitizama huyu kamoa huyu kamoa, ukienda huko Wete kuanzia Pandani kwenda mbele mpaka Kojani huko ni huyu kamoa huyu kamzaa huyu kamoa huyu kamzaa huyu, na ukija Unguja ni hivyo hivyo. Makunduchi huko sijui kusini kaskazini, huyu kamua huyu huyu kamua huyu. Mimi na vijana ndugu zangu chungu nzima wameolewa Makunduchi huko na chungu nzima wameolewa na vijana vurugu mechi. Sasa leo tunazungumzia ubaguzi. Ubaguzi huu umetokea wapi? Ubaguzi huu ni wa nini? Tunabaguana kwa lipi? Unajua kubaguana huku ni vita vya nani vile vita vya panzi, vita vya panzi vile, na ndio tunachokiona sasa, vita vya panzi na hii dhana hii ya kutiwatiwa hizi chuki chuki hizi inatuathiri. Dunia inabadilika. Ikiwa Wakenya wanakwenda katika mustakabali wa kufanya chaguzi za kuishi pamoja na kupendana bila ya kuuana na kushikiana mapanga, Wazanzibari tunaosema tuna dini ya Kiislamu kwa kiwango kikubwa sana, idadi watu hamsa salawati, wengi wao kupiga vibacha tu, mabondeni humo ni kusali tu. Imani ya kuchukiana inatokea wapi? Udugu wa Kiislamu tukose huu udugu wa kisiasa. Udugu wa Kiislamu hautuunganishi sisi kuwa ni watu wamoja? Haya, umnyime wewe kijana wa Kizanzibari ajira ambaye mzee wake anauza chicha Mwembe Makumbi, apate alipe shilingi 500 ya kununua chumvi ya mtoto wake anayemsomesha katika dhiki na shida, unapata faida gani? Umbague wewe leo mtoto wa mzee mkulima anayelima mbaazi, anayelima viazi Makangale, usimpe ajira kwa sababu ya mwelekeo mrengo wa kisiasa wa mzee wake, unapata faida gani? Sasa kama nilivyosema, chuki hizi zina faida na madhara yake yako wapi? Original ya mambo kama haya ni kwa sababu kuna politicians ambao wanalipwa too much money, wako very wealth na hawana pengine knowledge ya kutosha na wanaogopa awareness ya jamii kuja kufahamu, kwa sababu leo mfano kama ni mbunge au mwakilishi au waziri ambaye pengine hana criteria zinazokuwa za msingi analipwa multi millions shilling na mabonus na mabalaa mengine, daktari wa Mnazi Mmoja, kijana kimaskini aliyesoma kama Mbweni akaajiriwa akawa anapiga watu sindano hata kama atahiri, alipa shilingi 30 20,000 kwa mwezi. Huu ni mtihani, na katika hali kama hiyo kuweza kuleta mabadiliko ya uhalisia tunaozungumza, tutakuwa na challenge kubwa sana. Tunazungumzia project and project and project, lakini bila ya kubadilisha mentality ambazo tunazo kwenye kisiwa, tunazo kwenye akili zetu za kibaguzi ambazo tunazisikia hapa, tutaendelea kuwa tuna yumba na tutaendelea kukosa thamani. Zanzibar si ya kufikia hapo jamani. Zanzibar ni kijisiwa ambacho ukizisikia hizi habari za mafuta, visiwa vinavyofanya utalii, biashara hizi za kadhaa wa kadhaa, unajiuliza hivi inakuwaje vijana wanasikitika ajira? Tuna pahali tunakosea na hatukosei kwa kutokujua, tunakosea kwa kujua kabisa kinachokifanya. Hii ni self sabotage ambayo kusema kweli inatuathiri. Kwa hivyo, Sheikh Juma, vijana wanaogopa kuingia kwenye mitandao hii, na nadhani na sisi tulioko huko nje tuna poroja poroja sana, lakini wakati mwingine mtu husema nikija ngine nyumbani na kama nitakuja kukamatwa nicharazwe, kwa sababu kinatoana roho pasi na sababu ya msingi. Tuna watu wenyewe waweza ukauliwa ukapigwa kwa sifa tu, mtu kutaka sifa tu, ile jamaa nshalitia adabu. Sasa jamani, tunakwenda wapi? Hatufiki. Dunia inabadilika, na kama nilivyosema awali, Kenya
Kaka yangu Haji, naomba ufanye wind up dakika moja tafadhali.
ni, bora nimalize naona make mimi naanza kuwa napotea njia pengine. Sasa wacha nimwache watu wengine wachangie hapo. Anashukuru sana. Ah.
Okay, jamani kwa kifupi sasa hivi kwa sababu tunakwenda kufunga. Kijimbi nilikuwa na blink pale karibu ili tuweze kumalizia, alafu Alfred pengine yuko tayari atakuja.
Assalamu alaikum. Kwamba wazungumzaji waliotangulia, hasa nami nimpongeze Bwana Mahmud Mahanda, sijui jina limepatia ndivyo, kwa uhodari na umahiri wake na maneno yake ya kutia moyo na akatufungua macho kwa wengi, na kwamba tusikate tamaa, naungana naye tusikate tamaa. Hayo yote yanayofanywa ni mipango. Mtu mmoja akazungumza deep state, ni propaganda hizo, ni psychological warfare. Kwa hivyo tusikate tamaa katika nyanja zote, kuanzia vijana mpaka sie mikongwe, tusikate tamaa katika nyanja zote, tuendelee, kwa sababu lengo ni kukatisha tamaa kwamba Hata nikienda mimi sipati. Kwa hivyo tusikate tamaa kushiriki katika nafasi yoyote ile, tunyime wenyewe, tusijinyime sisi. Mtu ukiona kwamba sasa nafasi hii inaweza, nenda wakunyime sheha mtu yote, lakini usijinyime wewe mwenyewe. Sasa na nyingineyo tulisema kwamba wangekula vijana CCM, nilisema nafikiri kwenye au tulisema mkutano uliopita au klabu yetu au wiki iliyopita kwamba mwenzetu wa CCM, na ndio hayo matatizo haya ya kufadhiliwa fadhiliwa haya ya kwamba mpaka kwenye mabaraza ya vijana tu mpaka wanapelekwa watu ambao wanakosa kujiamini na hawana ile kujiamini. Kwa hivyo wao wenyewe wanaishi katika hali ya adhabu, kwa sababu mtu angependa kuja kushiriki kama hapa, lakini kwa vile wamefadhiliwa na hivi mtu amekuwa hivyo, anaona kenda pale nitakuja kwa Sogali. Kwa hivyo pia nao wana adhabu. Kwa hivyo ni funzo pia kwamba tunaishi katika maisha ya dhiki za kisaikolojia, adhabu za milele kutokana na hiyo kuto kujiamini. Na si rahisi, nilisema kwamba ile ilikuwa ni nani nadra lulu kama alivyoita Bwana Mohamed Ghassani yule waziri Mudrik kukubali kuja kuzungumza hapa. Kiongozi wa CCM Zanzibar, kiongozi wa serikali Zanzibar, hakuna mwenye uthubutu wa kujiamini kuja kuzungumza katika nafasi kama hiyo. Yeye tu aseme kwamba mimi nako zangu Club House la jamani, ameenda kama anavyokwenda kibarazani kule nyumbani, thubutu. Kwa hivyo tusikate tamaa, ubaguzi upo, tuendelee kuelimishana inshallah, papo papo kamba hukata gogo inshallah. Salamu alaikum.
Ah, Asante Bwana Kijembe kwa kutufungia maneno yako ya mwisho hayo. Mheshimiwa Juma, tunaomba maneno yako ya mwisho. Ndugu Almafazi jiandae.
Kwanza nishukuru kwa ufafanuzi wako Hilmi, na mimi nimekufahamu vizuri na nimemwelewa Mahmudu Mahinda. Mahinda nimefanya kazi naye. Mahinda ni wakati ni katibu wa jumuiya ya vijana kipindi tuko CUF, aliniteua kuwa mkurugenzi wake wa mipango na chaguzi katika jumuiya ya vijana ya Chama cha Wananchi CUF kipindi kile. Kwa hiyo nimefanya kazi naye na namuelewa vizuri uwezo wake, maelezo yake na nini. Tutaendelea kupambana katika hili. Taaluma ni jambo muhimu kama ulivyosema. Tutaendelea kuelimishana na inshallah Mwenyezi Mungu ana kheri zake. Ipo siku ukweli utaonekana na tutafanikiwa. Hatuna maana kwamba labda tumekata tamaa au tutakata tamaa. Hapana, tutaendelea na mapambano haya na Allah ana kheri zake, basi inshallah tuko pamoja na sina zaidi ya hayo kwa sasa. Nashukuru sana.
Asante sana, karibu Almafazi, alafu kaka yangu Usi atajiandaa.
Asante, asante Hilmi na wote. Shukran. Mi kwa uchache tu niseme hata Mungu amesema la taqnatu min rahmatillah inna rahmatallahi karibu minal muhsinin, si ndio? Usikate tamaa katika rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa hakika hizo rehma za Mwenyezi Mungu ziko karibu na wale waja wema. Basi tujitahidi kwenye matendo na maneno kuonesha akhlaq njema ambazo sisi hatufanyi yale wayafanya wao, huenda yakawavutia pia wakaingia huku. Lakini jengine kwenye zile njia kila mtu ile ambayo anahisi ni sahihi na anaweza kuisimamia hata kama asije hapa akasema ni hii ni hii, basi insha Allah, kwa sababu nadhani sote tunaumwa na Zanzibar, sote tunataka mustakbali mzuri wa Zanzibar. Kama ni hivyo, kunyamaza kwetu, kukaa kwetu kimya, nadhani kwa vile wengi wetu ni Waislamu, tunaamini tutaulizwa, basi tuzingatie tumefanya juhudi gani kwenye hilo. Kwa yule Mahinda anaona ni vyema kupenetrate watu bado kubadilisha hivyo, ni vyema. Yule anahisi ni vyema tushuke huku chini kuelimisha jamii, ni vizuri. Kama Juma alivyoongea mambo mengi hapa kwenye sheria sheria, ukiangalia Mheshimiwa Juma Kombo mengi aliyoyaongelea, basi ukikuta solution yake ni katiba mpya ambayo wote tunakubaliana nayo, ili uweze kurekebisha hizo sheria, ili uweze kufanya haya yote, hiyo ni kwenye katiba mpya ambayo wengi tunakubaliana nayo, lakini tuna hili duwada kubwa la muungano na ambalo linatuzonga sio siku nyingi tu. Sasa yote hayo anayeweza kufanya kwa njia ya huku ya sheria, anaweza sote, kila mmoja wetu tukifanya njia tofauti tofauti, anaiona ya mwenzako sio sawa, anaweza akaenda akakaa naye akajadiliana naye na kumfahamisha vipi anataka, lakini njia zote muhimu zitufikishe lengo. Asante, kila la heri na usiku mwema.
Shukran sana Ali Almafazi. Mahmud, maneno ya mwisho kwa kifupi tafadhali. Mahmud Mahinda, ama tayari umeshalala?
Nipo macho, nasema jambo la mwanzo ni mshukuru brother Muhammad Ghassani Al-Akhi, lakini pia niwashukuru nyote moderator Hilmi na wenzako, lakini ya zaidi kwa kipekee pia niwashukuru wenzangu waliochangia. Mimi binafsi nimeelimika kupitia kwao, nimeongeza maarifa kupitia kwao, washukuru sana. Lakini pia jingine nikubaliane kwamba katika haya ambayo leo tumeyaona, mojawapo ni mapungufu ya kisheria, mapungufu ya kisheria kama mojawapo hilo la sheha kusimamia chaguzi za baraza la vijana, ilhali chombo hicho ni chombo kinachojitegemea. Kama utambulisho, basi hata wale vijana wenyewe wanaweza kuhakiki kupitia sifa za mtu kuwa mkazi wa shehia hiyo. Vipo nini hizo hiyo zana ID inaeleza kila kitu pale shehia gani. Kwa hiyo kuwepo utambulisho sio lazima awepo sheha. Utambulisho mtu unamjua kabisa, na uzuri vijana ndio wanajuana zaidi wenyewe kuliko hata huyo sheha kwa wakati mwingine. Kwa hivyo swala la sheria nakubaliana nalo, tuna haja kubwa ya kuweza kupaza sauti zetu, sheria ya baraza la vijana katika kipengele hichi, kanuni au taratibu zake zikabadilishwa. Na la mwisho kabisa niungane na Almahfadh, kila mmoja kwa uwezo wake, kwa nafasi yake ahakikishe katika hili ana wajibu wa kufanya, na tuhakikisha sasa tunachukua wajibu huo kivitendo kwa kwenda kuutekeleza. Baada ya mjadala huu wa leo tulivyoujadili, basi iwe ni kitu cha kutusukuma kuchukua wajibu wetu kivitendo. Maalim Juma Kombo, hakikisha kwa upande wa Pemba wa wilaya zote, mikoa yote wanatoka kwenda kuwafahamisha vijana wenzao. Na sisi ambao tupo Unguja, mimi binafsi nachukua ahadi kwamba nitapita maeneo ambayo nitaweza kufika, nitajitahidi nifike ili kuweza kutoa taaluma hii. Nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu na kutumia nyenzo nyingine huko nyingine, mitandao yetu tuendeleze kutoa taaluma hii. Naamini sana penye nia pana njia, na kadiri ya siku zinavyokwenda mbele na watu kuzinduliwa, basi tutafikia malengo. Nashukuru sana.
Asante sana ndugu yangu Mahmud Mahinda. Mie kwa kifupi tu, kwa kifupi sana kutokana na mchango mrefu wa kaka yangu Haji na nafikiri kaka yangu Mohamed Khelef juu ya mimi ni mmoja kati ya watu ambao sikubaliani na ile kauli na daima nimekuwa nikiipinga ya kusema kwamba kwa nini Wazanzibari tunakuwa ni wabaguzi. Sikubaliani nalo, haijawahi kuwa ni Wazanzibari. Ubaguzi unakuja kwa sababu ya matengenezo ya kisiasa na wanaotengeneza hivyo wanafahamika, na nimekuwa nikiyarejea haya maneno kwa sababu wanabeba ushahidi, wanabeba ushahidi mpaka wa mabango, mpaka wa maandiko, mpaka wa matamshi. Unaona, kwa hiyo hawa wao ndio wabaguzi, hatuwezi kuwakataa, ni Wazanzibari na hatuwezi kupinga kwamba athari ya wao inaweza kuikumba Zanzibar nzima, lakini lazima tutakapotaja lazima tuwataje kuwa ni wao. Wabaguzi ni CCM na wamekuwa wakiyafanya haya wanaamini kwamba haya ndiyo mafanikio yao. Ikiwa siku watakuja kuamini kwamba mafanikio yao ni kuunganisha Wazanzibari, basi tutasema hilo na tutawapongeza kwa hilo, lakini mpaka muda huu tunao ushahidi wa haya yote. Ubaguzi wapi? Kwa masheha. Masheha ni ma CCM. Kwa nani? Wakuu wa wilaya ni wa CCM, wakuu wa mikoa ni ma CCM, wote ni wao. Hata humo maserikalini ukienda kwenye hiyo GSO ni nani? Ni wao. Kila mahali ni wao, na wanafanya haya huku wakiamini kwamba hii ndio njia ya kuwakomoa wale ambao wanaamini katika siasa za upinzani, na ndio maana amesema ndugu yangu Almafazi hapa kwamba kuna wengine mpaka leo bado wao wana hofu juu ya kujionyesha waziwazi kwamba yeye anaunga mkono chama cha upinzani. Kwa hiyo tuwataje ni wao, hatuwezi kukataa ni Wazanzibari, doa hili ni letu, lazima tuubebe uchafu huu, ni wetu, kwa sababu ni wenzetu wanaoyafanya haya. Lakini kubaliana na Mahinda kwamba pamoja na kwamba wanafanya haya ni ndugu zetu wa Zanzibar, tusiwatoe kundini, hatuwezi kuwakataa, tuwaelimishe, lakini tuwaseme kwamba ni wao, tusiseme maanake ile Zanzibar in general kwamba kaonekana mpaka mtu ambaye hayapendi haya au anayapinga haya naye anatiwa kundini. Doa hili ni lao, lakini athari yake tunaipata sote. Asante sana. Mimi napenda kuwashukuru wasikilizaji wote tuliokuwa nao kwa muda wote na wachangiaji vile vile, lakini kipekee nimshukuru kaka yangu Mohamed Khelef kwa kutuletea kipindi hichi kizuri. Bila shaka kuna mengi ambayo tumejifunza. Asanteni sana. Karibu kaka yetu Mohamed tuweze kutufungia.
Asante ndugu yangu Hilmi, asante ndugu yangu Mahmud Mahinda, kakaangu Haji, kakaangu Juma Kajimbi na wengine wote ambao wamechangia hapa watangulia hapo kabla, Mustafa na wengine. Nashukuru kwamba tumepata Almafazi pia nashukuru tumepata nafasi nzuri sana kabisa ya kuchangia mada hii leo.
Na nashukuru kwa michango yote ambayo imetolewa. Mada hasa ilikuwa tunajaribu kuangalia namna ambavyo uwakilishi na jukumu la vijana kwa mustakabali wa Zanzibar, lakini tukaweka makini yetu katika Baraza la Vijana la Zanzibar, tukijiuliza kwamba je, linaakisi kweli vijana wa Zanzibar? Na tukaambiwa hapa kuna dhana mbaya na chafu kabisa, ukweli kwamba ubaguzi mkubwa upo na baraza lenyewe hasa ni mikono katika mikono ya Chama cha Mapinduzi, na hii inafanya kwamba kuto kutimiza jukumu ambalo lingetakiwa litimizwe la kuwafanya vijana washirikiane pamoja kwa ajili ya mustakabali wa taifa lao la Zanzibar. Hili linakosekana. Kwa hivyo angalau tumepata ufafanuzi mrefu wa kina kutoka kwa wenzetu hapa ambao wako wanavyosema wenyewe kwenye ground, maanake wako nyanjani huko, wanajua yanayoendelea. Na sasa ikiwa kuna chochote ambacho tumefaidika nacho, basi ndio tukitumie hicho kwa ajili ya kuijenga Zanzibar. Vijana wetu ambao ndo ambao tuko nyumbani, si wengine vijana washatoka tena, ndio masikia tolea hivyo, lakini tena inshallah tuone kwamba hatupaswi kuwa tulipo, hatupaswi kuwa tulipo. Kama kuna kitu kifanya basi kitu hicho kifanyiwe, kwa sababu Zanzibar inatutegemea sote, mulio vijana bado na si ambao tushavuka maji ya ujana, tuingia katika maji ya utu uzima na watoto wetu na wale tutangulia katika uzee, nao pia sote kwa pamoja tunataka Zanzibar yetu ifaidike na sisi kwamba ni watoto wake, na hilo haliwezi kufanyika ikiwa ubaguzi unaendelezwa kwa misingi ambayo inaendelezwa katika nchi yetu ya Zanzibar. Tusijidanganye bure, wasijidanganye hawa ambao wanafanya ubaguzi wakidhani kwamba eti kwa kuwabagua wengine wataweza kuijenga Zanzibar. Ndio maana leo hii zaidi ya miaka 50 tangu mapinduzi na muungano, Zanzibar yetu inazidi kufukarika. Huwezi kuwabagua watu katika jamii walio wengi, hata wakiwa wachache, halafu ukadhani kwamba unaweza kujenga nchi. Huwezi, utajidanganya bure. Ni hivyo tu, wizi na ufisadi, na ndio itakuwa ndio mtindo wa maisha, kwa sababu kila siku unatumia njia hizo kuweza kujilindia nafasi yako, na ndio maana ubaguzi unashamiri. Ala kuli hali, ndio mwisho kwa leo hapa, na nashukuru sana kwa ushiriki wenu. Inshallah, nakuomba Hilmi, baada ya dakika 3, baada ya sekunde 3 utufungie chumba. Assalamu alaikum warahmatullah.